Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imesema imekuwa mfano wa tiba ya moyo Afrika. Mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge amesema hatua hiyo ni miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nchi mbalimbali zimekuja kujifunza hivi karibuni, wamekuja watu kutoka Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivi karibuni Burkina Faso wamekuja kuona nini Jakaya Kikwete inafanya. Na pia wameomba kuleta wagonjwa wao wahudumiwe katika taasisi hii, alisema Dr. Kisenge. Aliwaeleza waandishi wa habari jijini Dodoma kuwa JKCI imekuwa taasisi kubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ni ya tatu kati ya taasisi kubwa za tiba ya moyo zinazomilikiwa na serikali. Alisema taasisi hiyo imekuwa kubwa kwenye kutoa tiba ya moyo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Taasisi imeona wagonjwa 745,837, watu wazima 674,653 na watoto 71,184, wagonjwa waliolazwa 30,643, watu wazima 25,273 na watoto 5,372. Namba hizi maana yake hakuna taasisi yoyote inayotibu tiba ya upasuaji wa moyo inaweza kuona wagonjwa wengi kama hivi. Sisi ndiyo tunaongoza Afrika Mashariki na Kati, na hii ni sababu ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, alisema. Akitoa mchanganuo, Dr. Kisenge alisema wagonjwa waliotibiwa JKCI Upanga ni 513,481, kati ya hao watu wazima 470,119 na watoto 43,365. Wagonjwa waliolazwa walikuwa 17,668, watu wazima wakiwa 14,580 na watoto 3,088. Katika hospitali yetu Da Group iliyopo eneo la Tazara tumetibu wagonjwa 278,839, kati yao watu wazima walikuwa 238,570 na watoto 40,269. Waliolazwa walikuwa 12,977, watu wazima walikuwa 10,693 na watoto 2,284. Alisema huduma walizotoa ni za matibabu ya moyo, kinywa na meno, huduma za dharura, kliniki ya wanawake na wajawazito, kliniki ya watoto, macho, pua, masikio na koo, kliniki ya ngozi, vibofu vya mkojo, upasuaji mkubwa na mdogo, magonjwa ya tumbo na ini, figo na matibabu mengine ya wagonjwa yanayoambukiza. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _TZ. Msomaji wako ni mimi Ikram Hussein.